Wanajeshi wa Israeli wamewaua watu 18 wakiwemo wanawake wawili waliokwenda kupokea misaada ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza. Victor Abuso na maelezo zaidi.
Wanawake hao wawili waliuawa na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa walipokwenda kaskazini mwa mji wa Rafah, kusini mwa Gaza, katika kituo cha kutoa misaada kinachoongozwa na shirika lisilokuwa la kiserikali linaloungwa mkono na Israeli na Marekani kupokea msaada. Tangu mwezi Mei, Umoja wa Mataifa unasema watu 875 wameuawa kwenye ukanda wa Gaza wakijaribu kutafuta misaada ya kibinadamu kama chakula. Vita vilivyoanza mwezi Oktoba mwaka 2023 dhidi ya kundi la Hamas vimesababisha hali ya kibinadamu kuendelea kuwa mbaya kwenye ukanda wa Gaza, ambapo watu zaidi ya milioni 2 wamebaki bila makazi na wanakabiliwa na uhaba wa mahitaji muhimu kama chakula. Vita dhidi ya kundi la Hamas vimekuwa vikiendelea kwa mwezi wa 22 sasa, ambapo Wapalestina zaidi ya 58,000, wengi wao wakiwa raia wa kawaida, wameuawa kwa mujibu wa wizara ya afya kwenye ukanda wa Gaza.